Mabadiliko ya tabia ya nchi, teknolojia, demografia, mpasuko wa siasa za dunia na machafuko ni miongoni mwa matishio matano yanayotajwa kuathiri ufanisi katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Matishio hayo yametajwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko wakati wa uzinduzi wa kongamano la kwanza la kikanda kuhusu maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Tanzania ya mwaka 2050 lililofanyika leo Julai 20 ya mwaka 2024 katika ukumbi wa Kwatunza wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Dr. Biteko amesema mabadiliko hayo yana athari za moja kwa moja kwa siku zijazo katika mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za kiuchumi, huku akitolea mfano mabadiliko ya tabia nchi kuwa yameathiri utekelezaji wa bajeti za nchi mbalimbali na kuzilazimu kuwekeza nguvu katika matumizi ya nishati safi.
Tupo kwenye dunia ambayo ina matishio mengi. Matishio matano yanatishia dunia ambayo lazima wote kwa pamoja tuyatafakari wakati tunakongamana. Tishio la kwanza, mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara na kuathiri hali ya nchi zetu na dunia kwa ujumla. Mabadiliko ya teknolojia ambayo yote yanatusukuma kwenda na kasi na mbio za teknolojia na kutuhamisha kwenye mfumo tulioishi kwa miaka mingi na kuishi kama teknolojia inavyotaka. Lakini mabadiliko ya kidemografia tu, msambao wa watu, lakini vile vile mpasuko wa kisiasa za dunia. Mkiangalia dunia inapitia katika kipindi ambacho iko mipasuko mbalimbali, majirani kwa majirani wanainukiana, kutokuelewana kwa sababu mbalimbali, na nyingine kwa sababu tu ya mitazamo na falsafa, lakini kukosekana kwa utulivu wa kijamii. Jamii zetu utulivu wake ukoje? Haya yote ni matishio ambayo yanaweza kuathiri kuipata Tanzania tunayoitaka. Mabadiliko haya tajwa hapo juu niliyoyataja yana athari za moja kwa moja kwa siku zijazo. Mfano mzuri, mabadiliko ya tabia ya nchi yamepelekea dunia kuwa na msukumo katika mabadiliko ya kuelekea nishati safi ya kupikia, kwa mfano, yani energy transition, ikiwemo mitaji na uwekezaji mwingi unaelekezwa kwenye nishati iliyokuwa safi badala ya nishati tuliyokuwa tumeizoea, iwe kwenye teknolojia, iwe kwenye mahusiano, kote huko mabadiliko haya bila shaka yatatusaidia ama yatatusababisha kubadili namna tunavyofikiria.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema hadi kufikia Juni 24 ya mwaka huu watu 1,054,393 walikuwa wametoa maoni yao kwa njia ya ujumbe mfupi.
Kifupi, mafanikio ni mengi kama ilivyoelezwa. Kwa mfano, mwaka 1999 nchi hii mtandao wa barabara ilikuwa kilomita 85,000, lakini ifika mwaka 2022 tunazungumzia mtandao wa barabara 181,190, ongezeko la asilimia 115. Na mtandao umekuwa zaidi kwa upande wa vijijini, ambapo sasa tunazungumzia ongezeko kutoka kilomita 30,000 mwaka 2000 na sasa tunazungumzia kilomita 144,429. Katika habari ya ushirikishwaji, tunakusanya maoni kwa njia mbalimbali, lakini takriban tano. Kwanza, wananchi walipewa namba ya simu waweze kutoa maoni kwa njia ya ujumbe wa simu, na mpaka tarehe 24 Juni mwaka 2024 watu 1,054,392 walishatoa maoni yao. Bahati mbaya, katika eneo hili waliochangamka zaidi ni wanaume. Asilimia 70 ya watu milioni 1 na zaidi waliotoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu ni wanaume na asilimia 30 pekee ni wanawake. Njia ya pili ilikuwa ni tovuti kama ilivyoelezwa, na mpaka tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu watu 11,454 walishatoa maoni, na hapa na wenyewe waliochangamka sana ni wanaume ambao ni asilimia 86, wanawake asilimia 14. Inafuatia usaili katika kaya. Timu yetu ilienda kwenye kila kaya ambazo zilichaguliwa kwa njia ya sampuli inaitwa random sampling, yani sampuli ya bahati nasibu. Hapa tuliwafikia nchi nzima Watu 7,608, na hapa wanawake waliongoza ikiwa ni asilimia 59 na wanaume ni asilimia 41. Baada ya hapo tulifanya usaili kwa njia ya simu. Nchi yetu hii kufuatia sensa ya mwaka 2022, namba za simu karibu za Watanzania wote tunazo, ziko kwenye tovuti yetu ya kwenye mtandao wa kwenye database ya National Bureau of Statistics kwa maana NBS. Kwa hivyo kupitia namba za simu watu walipigiwa simu nchi nzima, na kwenyewe wanawake wako vizuri asilimia 52, wanaume asilimia 48. Baada ya hapo tumepitia kwenye makundi ya kijamii. So mpaka sasa tumeshawafikia makundi ya kijamii mbalimbali, taasisi za dini, NGOs, makundi ya wakulima, wafanyakazi na kadhalika, makundi 16 na kazi inaendelea. Katika wananchi wote ambao tumewafikia, hususan kwa njia ya simu 1,054,362 waliotoa maoni, asilimia 81 ni vijana kati ya umri wa miaka 15 mpaka 35. Na kwa kweli miaka 25 ijayo wenye stake kubwa kwenye mchakato huu katika nchi ni vijana, na ndio ambao wamechangamkia sana fursa za kutoa maoni. Jambo hili ni jambo zuri, ni jambo kubwa, na hali hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, inaakisi hali halisi ya demografia ya nchi yetu. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022 za sensa ya watu, asilimia 76 ya Watanzania wapo chini ya miaka 35.
Lakini pia baadhi ya wananchi wametoa maoni yao.
Katika sekta za uchumi, wanawake pia sio kwamba tuko nyuma, wanawake siku hizi tuko mstari wa mbele katika sekta ya uchumi. Tunaona ndio wanaume wamejikita zaidi katika uchumi ili kuinua, lakini kufikia 2050 kama dira inavyoelekeza, hata sisi tutafikia. Wanawake tunaanza kidogo kidogo, hatimaye tunafika katika viwanda vikubwa. Hata mbuyu ulianza kama mpapai. Nadhani hata sisi wanawake tukijikita katika viwanda, hata viwanda vidogo vidogo hivi vitasaidia sana. Katika hii dira tunayoimaliza hii, wanawake kwanza tujiamini, tunaweza, kwa sababu enzi zile, miaka ile walikuwa kwanza wanawake wapewe kipaumbele katika masuala mazima ya kujiendeleza kielimu. Lakini sasa hivi tunakoelekea wanawake wanasoma, yani wanasoma kupitiliza. Kwa hiyo basi kupitia elimu hii tunayoipata sisi wakina mama inatusaidia kukuza uchumi wa Tanzania.
Mimi naitwa Bituro Kazeri, ni natoka kwenye taasisi ya sosiolojia Tanzania, na tunashukuru kupata fursa ya kuwa sehemu ya mjadala wa dira yetu ya maendeleo. Na kwa dira kwa lugha ya kawaida ni kwamba ni maoteo ya kule tunakokwenda, na tumeona katika hotuba ya ufunguzi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kama ametuelekeza vizuri maeneo yapi ambayo tunapaswa kushughulika nayo, na hasa ni matishio yanayokabili dunia nzima sasa. Na kwa vile Tanzania ni sehemu ya dunia, matishio yanayoikabili dunia ndio hayo yanayoikabili Tanzania pia. Amesema kwa usahihi tishio la mabadiliko ya tabia nchi, na linakwenda kwa sababu ni sahihi, kwa sababu kabla binadamu hatujakuwepo, Mungu aliumba nchi kwanza na uzuri wake, ndipo sisi tukaletwa. Na sasa kuna tishio kubwa kweli la mabadiliko ya tabia nchi ambalo linaleta sehemu ambayo haitabiriki. Kwa hiyo lazima tutengeneze dira ambayo itakabiliana na hali hiyo, sio kwa ukamilifu kabisa, lakini tufanye maandalizi ya kutosha, kuwa na taasisi zinazoweza kupambana na dunia yetu inakokwenda. Dunia yetu pia inakabiliwa na mabadiliko ya teknolojia, na teknolojia sasa hivi ndio kwa mfano inaingilia masuala yetu ya kila kitu. Kwa mfano jana duniani kwamba mfumo wa kompyuta wa Microsoft umegoma, na matokeo yake matibabu hayakufanyika, ndege hazikusafiri, vyombo vya usafiri vimesimama na hakuna kilichofanyika. Kwa kutokana na hali hiyo, lazima nchi yetu tunapotengeneza dira yetu sasa hivi tuwe na maandalizi ya kutosha. Jana wao wenyewe wamekiri hatuna maandalizi ya kutosha, lakini sisi tunaongelea miaka 50, miaka 25 inayokuja. Kwa lazima tutengeneze Tutengeneze teknolojia namna ya kuweza kukabiliana nao. Na jambo zuri kwenye teknolojia ni kwamba teknolojia haina mwenyewe. Kwa sisi tusiwe wapokeaji wa teknolojia, kwamba dira yetu ituelekeze kwenda kwenye mahara ambako na sisi tutagundua teknolojia kutokana na matatizo yetu tulionayo. Kama ni mafuriko, basi tujiandae kwenye teknolojia ya mafuriko kuliko kusubiri watu wengine watuletee teknolojia ambayo haina nani. Swala jingine kubwa ambalo tunaliona ni tishio kubwa ni swala la familia. Familia ambacho ni chanzo cha watu, maadili na ustawi jinsi ulivyo mtawanyiko. Utaona taasisi ya familia ambayo ni taasisi ya msingi iko kwenye changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba katika dira hii tunayoiandaa ya miaka 25 ijayo, swala la familia lipewe usisitizo mkubwa. Jambo jingine linalohusiana na familia hilo pia ni kutokana na mtawanyiko wa watu ulivyo. Sasa hivi miji yetu mingi na maeneo yetu katika Tanzania sehemu kubwa inageuka kutoka vijiji kuwa miji. Na miji ina changamoto zake kuliko miji. Kuna upangaji, kuna huduma, kuna hivyo vile vitu. Kwa hiyo taasisi hii dira tunayoitengeneza ikabiliane na iweze kuelekeza namna hiyo, itambue kwamba sasa tunakuwa na jamii mbili, tunakuwa na miji na tunakuwa na maeneo ya vijijini. Lakini kwa sasa hivi maeneo ya vijijini ni asilimia 25 ya Tanzania nzima. Kwa hiyo ndani ya miaka 25 tutegemee labda miji itakuwa 50 kwa 50. Kwa lazima hiyo nani iweze kuangalia jambo hilo jinsi linavyokwenda. Kwa hiyo huu ni fursa nzuri kabisa kwa sababu tunatengeneza dira, na dira ni maoteo, dira ni maelekezo, wapi tunakwenda na namna gani tutaenda. Ni vizuri mambo haya yakazingatiwa.
Mimi ni Timo Thirgoi kutoka hapa Mwananchi Digital.